Ni eneo la Forodhani. Zaidi ya miezi miwili hapo nyuma, shughuli za utalii zilisita kutokana na serikali kusitisha shughuli hizo baada ya kuwepo kwa janga la Corona. Leo hii Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmood Thabit Kombo akatoa kauli ya serikali ya kuruhusu shughuli za utalii baada ya kuridhika kupungua kwa virusi vya Corona.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeruhusu sasa rasmi na imeruhusu tena ndege za kitalii na za kibiashara zikiwemo za moja kwa moja charter flight kuanza safari zake hapa Zanzibar kuanzia leo Jumamosi tarehe 6 Juni mwaka 2020. Kwa habari njema hizo na kwa maelezo haya, tunapenda kuwajulisha rasmi wahusika na wadau wote kuwa shughuli za kitalii sasa zinarejeshwa rasmi.
Aidha, Waziri Mahmood ametolea ufafanuzi suala la matamasha ya kitalii yanayofanyika kwenye hoteli mbalimbali visiwani Zanzibar.
Matamasha, michezo, michezo ya utalii, michezo ya baharini pamoja na zile party zote ikiwemo full moon party, hizi zitaendelea kusitishwa na kuzuiliwa hadi hali ya udhibiti wa maradhi ya COVID-19 itakapoimarika zaidi duniani, na taarifa husika itatolewa kwenu.
Katika hatua nyingine, Azam News imewatafuta watembeza watalii pamoja na madereva wa gari za kitalii ambapo wameelezea matarajio yao baada ya serikali kuruhusu tena shughuli za utalii.
Sasa hivi tutaanza kufanya kazi Mungu akijali. Of course hatutoanza kazi kama vile tulivyokuwa mwanzo kwa sababu tumetoka katika ile pandemic yenyewe ya Corona. Tutaanza slowly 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 till tuta recover kama as usual.
Lakini sasa hivi tunashukuru kwamba serikali yetu imetufungulia, imeona umuhimu wake kidogo zaidi na zaidi kwamba ni heri kwetu sisi, maana tulikuwa tuko katika kipindi kigumu sana.
Mbali na hilo, serikali imeweka takriban masharti 6 ikiwemo la wageni wanaoingia nchini lazima wawe na bima ya afya ya kimataifa ili wanapopata maradhi yoyote waweze kutibiwa. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumo Saidi, Azam News.